Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala Masanja na Paula Kajala bana. Kajala Masanja na Paula Kajala bana wako Dubai, wameenda kula sikukuu ya Pasaka, lakini bana wameposti na kusema hivi: tunatumia helikopta kwenda sokoni, yani kwenda sokoni kwao huko Dubai. Maisha walionao kwa sasa huko Dubai, wanatumia helikopta kwenda sokoni bana. Kama we ni mfuatiliaji wa Bongo Movie utakuwa unamjua Kajala Masanja na Farida Kajala, na kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii umesikia jina la Paula Kajala bana. Kama unafuatilia sana mitandao ya kijamii lazima umesikia jina hilo la Paula Kajala ambaye ni baby baby mama wa Vanny Boy Rayvanny bana. Sasa bana, Paula ameshare picha zake na mama yake wakiwa wameshuka kwenye helikopta na kusema wanatumia helikopta kwenda sokoni huko Dubai. Wanaona wanatumia helikopta kwenda sokoni huko Dubai bana. Unaona, asije mpumbavu yoyote tukuleta vigari gari vyake hapa nadhani nini nini. Paula aliendelea kusema hivi, umeoya. Paula alisema umeoya we, makasiriko, akiwaambia wanyamaze kwani hawawezi kufikiria maisha anayoishi Paula. Ameposti picha hiyo na kwa kuandika maisha anayoishi Paula ameposti picha hiyo na kuandika, yani mimi na mama yangu Kajala Farida tuna helikopta yetu special ya kutupeleka sokoni Dubai, alafu anatokea mtu kiswaswadu mmoja anaanza kunichamba, hey, unapata wapi hiyo nguvu? Mbona uhuru umepitiliza? Hebu nisaidie kushangaa. Hey, kiswaswadu mmoja anakuja kumchamba bana Paula. Paula amemjibu na kumwambia hivi, hey, unapata wapi hizo nguvu? Maisha mimi ninaoishi na mama yangu, helikopta kwenda sokoni special, tena helikopta special kwenda sokoni, maisha anayoishi yeye na mama yake, unapata wapi nguvu za kuanza kumchamba kiswaswadu mkubwa wewe? Si unajua zile bana. Amezungumza hayo bana Paula Kajala, lakini watu na wenyewe walikuja kumsaidia kuchamba kwa sababu ameomba asaidiwe kuchamba. Ameomba kusaidiwa kuchamba, lakini watu walikuja wakaanza kusema. Maria alisema nacheka kama mazuri, kwa hiyo mnataka tufe au nacheka kama mazuri, kwa hiyo mnataka tufe, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alisema sio mbaya mtu kuziishi ndoto zake, sio mbaya mtu kuziishi ndoto zake. Helikopta ya nyoko, huyu hapa alisema helikopta ya nyoko. Balome alisema helikopta ya nyoko. Haya bana, inaisha ni maisha, inaisha hiyo. Haya bana, imeisha hiyo, inaishaga hiyo. Haya bana, inaishaga hiyo. Lakini huyu hapa alisema sawa, atuambie ni soko gani? Sawa, amekubali huyu kweli mnaenda na helikopta, lakini anasema sawa, atuambie ni soko gani pale Dubai analokwenda na helikopta. Kwa hiyo helikopta ni soko gani hapo Dubai unaweza kwenda na helikopta? Nimejikuta na cheka tu, amejikuta na cheka tu. Kiswaswadu huyu hapa alisema kiswaswadu. Kiswaswadu yani au yeye au Kajala, kiswaswadu ni yeye au Kajala, akaweka emoji za kulia. Kwani maisha hayo yanatuhusu nini? Kwani hayo maisha yanatuhusu nini? Mkipata shida msiseme tuwachangie, wakipata shida wasiseme tuwachangie. Swala ila wakipata shida matatizo wakati tukicheka msije kutupa laana zetu mtuache. Mkipata shida wakati sisi tunacheka msije mkatupa laana mtuache. Hapa fanya ujanja wote, kikomo kifo tu. Hapa fanya ujanja wote, lakini kikomo ni kifo tu. Mtakufa, mtakufa sawa, lakini mavumbini mtaingia. Lingeni na maisha ya dunia. Sawa, mavumbini mtaingia, lingeni na maisha ya duniani, ila mkumbuke Mungu pia una uwezo wa kuchukua helikopta kwa ajili ya hao mashabiki zenu. Punguzeni majivuno.
Tunajua zinako huyo alisemaje? Oscar huyo alisema tunajua zinazoteseka hapo ni sehemu za deshi deshi, msitupambanishe bana, kumbukeni kumtegemea Mungu kwa faida. Tunajua sehemu zinazoteseka ni deshi deshi, chini pale, msitupambanishe bana, kumbukeni kumtegemea Mungu kwa faida. Lakini huyu hapa, cha ajabu, mwisho wa mwezi mnalipa kodi mnapolala wewe na huyo mama yako. Cha ajabu, mwisho wa mwezi wanalipa kodi wanapolala yeye na mama yake, ni wakati wao. Ipo siku hayo maneno yatawagharimu, watashindwa hata kutoka nje. Ni wakati wao, ipo siku maneno yao yatawagharimu, watashindwa hata kutoka nje. Dubai hizo na no daladala tu, so it is not impressive. Ubaya tu waandishi wa habari. Unaona, mtaona vitu vya dunia vina mwisho, lakini vya heka vya muda tu. Helikopta ni ya muda tu. Ni waache wale bata maisha mafupi, waache wale bata maisha mafupi. Ukiumwa hatuwachangii, mkiumwa mtuwachangie, ndo mwisho wa siku mnashindwa kuolewa, mnaomba msaada media. Oh, tunatamani ndoa, wa kutuoa hawapo sababu ya hayo majigambo. Nashindwa hii sasa, hii dongo upande wa pili, kwa sababu Wema Sepetu bana amezungumza kwa anataka kumuoa. Mbona Paula amekutana naye kitaa kwetu, mbona Paula nimekutana naye kitaa kwetu huku anapiga ngumi tu. Asubuhi kwanza tuna msiba, subirieni kwanza tuna msiba. Huo ni ushamba tu mdogo wangu Paula, kama hufanyi mema kumbuka hiyo helikopta ni vitu vya kupita. Kama hufanyi mema kumbuka helikopta ni vitu vya kupita. Lakini huyu hapa alisema umalaya utawaua ya nyau nyie, maana na wana ndani ja hizi bana. Naona umalaya utawaua maunda zolo tumie tu. Naona ila kumbuka kwamba mtazikwa chini ya ardhi, mkumbuke mtazikwa chini ya ardhi. Chukua, naona huyu hapa alisema ya kwamba huyu wakianza kuumwa utasikia Watanzania tunatakiwa kuchangia msanii wetu, basi na sisi tunaanza kushangaa. Unaona Watanzania wakiumwa tu utasikia nyie mnavyowashwa na Mungu sio bure, inabidi mtubu. Naona wenye hela zao na kuwanunua yeye na mama yake, mwenye hela zao kanunua yeye na mama yake, hawatumii, anatumia helikopta kwenda sokoni. Hii bakisha akiba ya maneno, mtoto mdogo wewe hivyo. When ala coming back, unaona iwapeleke mbinguni pia, hiyo helikopta iwapeleke mbinguni pia. Huyu hapa alisema mashallah, ala hongeleni, mashallah hongeleni bana, kwenu Bongo Msukuma sio damu. Naona jamani, si aje. Naona huyu hapa alisema wakuache mtoto mzuri njaa zinawasumbua, kuache mtoto mzuri njaa zinawasumbua. Huyu alizungumza hilo, lakini huyu hapa, kwa lipi mlilonalo we uzima sehemu za siri kabla hazijakomaa, zikizeeka huna tena safari ya Dubai. Kabla nanilia hazijakomaa mfanya hayo mambo. Paula ni mwanafunzi na demu wa Vanny Boy. Paula ni mwanafunzi na demu kweli. Alafu ndo hao hao wakiumwa wanataka kuchangiwa, hao hao wakiumwa wanataka kuchangiwa. Mwambieni hii ni dunia, mwambieni hii ni dunia bana. Tumwambie Paula hii ni dunia, mpenzi msikilizaji, ni dunia. Shusha komenti yako hapo chini ya hii video ukishauri Paula Kajala bana, amesema yeye anatembea na helikopta. Tupunguze uhuru wa